Wachokonozi.
Kijijini panakufanya unakuwa comfortable, alafu unaishi kulingana na vile ulivyo navyo.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa mjini kuna wakati unashinikizwa kuishi kwa vile ambavyo hauna wala huvihitaji.
Mm.
Mfano kama huku kijijini, saa ngapi mtu anahitaji TV?
Mm.
Maana kwanza umetoka shambani umechoka, unataka kulala.
Mm.
Umeona bwana.
Kwa kule kijijini watu wanalala kwanza mapema,
Kijijini tunalala mapema, naamka mapema.
wanaamka mapema.
Sasa mjini unalazimishwa kuishi maisha ambayo sio yako, kwa sababu kuna watu wanataka
Mm. Mm. Inakuwaje hii?
Unajua vitu vingi mjini tumetengenezewa, waliotutengenezea wametengeneza ili watuuzie.
Mm.
Kwa hiyo maisha mengi ya mjini ni maisha yamekuwa designed na watu wengine, sio kwamba wewe ndio unaya design.
Mm.
Chai imedesigniwa ili mwenye kiwanda cha nani siagi ya kuuzie, sukari ya kuuzie, mwenye unga wa ngano akuuzie, mwenye chupa ya chai ya kuuzie.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kijijini ya mambo yote hamna, maana asubuhi tunaenda wote shambani.
Mhm. Saa 7 au saa 6, saa 7 ndio kuna chakula cha mchana.
Tunarudi.
Mhm.
Maana unakunywa chai asubuhi wakati umeamka una energy, hamna kazi ulifanya usiku.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni maisha ya kutengenezwa.
Mm.
Yes, kwa hiyo usipokuwa makini anyway, ni kwa sababu tunaishi dunia ambayo watu wengine wamekaa darasani wakaidesign.
Mm.
Kwa hiyo sio rahisi kwa watu wengi kuelewa.
Okay.
Ila mimi binafsi na prefer maisha ya kijijini na nje ya mji yana pressure ndogo za kuishi.
Mm.
Kwa sababu wewe ndio unajiamlia uishije. Umeona bwana?
Matajiri wengi naona hata nchi zilizoendelea matajiri, wasanii wakubwa naona wanamiliki tunasema mahekali na wanajenga majumba yao makubwa nje ya mji. Sijajua siri kubwa ni nini hapo. Mm.
Kuishi nje ya mji ni vizuri kwa sababu
Eh. Siri kubwa ni nini? Watu wengi waliofanikiwa sana, wanamuziki wakubwa wako pembeni.
unajua kuna kuishi, yani kwa upeo wangu mimi, kuna kuishi na kuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kuishi maana yake unatakiwa uzalishe maisha unayotaka kuishi.
Mhm.
Sasa ukikaa mjini kwa kiwanja cha 20 kwa 20 utazalisha maisha gani?
Mm.
Lakini ukikaa kijijini utakuwa na shamba yako, utalima chakula kama hivi, yeah.
Mhm. Mm.
Utafuga mifugo, yeah.
Mm.
Kwa hiyo kama ni vyakula kutoka kwa mifugo utazalisha, yeah.
Mhm. Mhm.
Umeona bwana?
Mhm.
Si umeona kama wale mbuzi wangu kule.
Yeah. Nimewaona mbuzi wa.
Kwa hiyo unazalisha maisha ambayo unataka wewe kijijini. Lakini sasa mjini mzee unaishi kutokana na vile ambavyo watu
Mm. Wamekudisainia.
wamekudisainia. Sasa hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo matajiri wengi
Kwa mindset ya vijana wanaotusikiliza, unadhani kitu rahisi kiasi hicho kwa convince kwamba kijijini kuna maisha?
hutakiwi kukonvisiwa, unatakiwa tu utumie akili zako binafsi.
Mm. Mm.
Umeona?
Eh?
Akili zako tu unatakiwa uzitumie ili uelewe kwamba je, hiki ninachoishi ndio maisha halisi ambayo unatakiwa kuishi.
Eh. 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 Mm. Mm.
Yeah. So mi sidhani kama unatakiwa kukonvisiwa. Unatakiwa tu utumie akili kwamba je, haya ni maisha.
Mhm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa sababu ni propaganda tu imetengenezwa kwamba mjini kuna maisha.
Mm.
Lakini mimi kwa uelewa wangu nadhani naona
Mm. Lakini wapo wanaofanikiwa ukienda mjini, wapo wanaofanikiwa ukibaki vijijini, wapo wanaoanza kujitafutia maisha, ukipata mtaji wanasema mimi nitarudi kijijini nikishapata mtaji wa kununua shamba.
sasa huo ni mjadala lazima tujadiliane.
Mm.
Kufanikiwa maana yake ni nini?
Issue ya mafanikio, kumiliki mali ama
Kufanikiwa maana yake ni nini?
mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
So changamoto ambayo mimi naiona
Mm. Mm.
ni kwamba tunadhani kufanikiwa labda ni kumiliki nyumba, magari.
Mm. Mm.
Sidhani kama ni maisha. Hayo sio mafanikio.
Mm.
Hayo ni makusanyo.
Mafanikio ni ile fulfillment, kutosheka.
Kutosheka na ulivyo navyo.
Sio kutosheka tu na ulivyo navyo, kutosheka na uwepo wako na amani yako, umeona, na utulivu wako wa akili.
Au na hali yako Labda utoshelevu huo una tafsirika tofauti kwa kila mtu anavyoona.
Ndio hivyo imetengenezwa hivyo kwamba kutosheka ni kwamba uwe na nyumba, magari, manini, umeona.
Yeah.
Mimi sidhani kama ule ni utoshelevu.
Lakini tukijadili suala la maisha bwana, kama tunavyosema, kuna takwimu kadha wa kadha ambazo zimeongelewa sana kwamba Afrika watu wanakufa mapema kwa sababu ya hakuna maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hasa kwenye ishu ya madawa, medication. Hii imesababisha au kuwa portrayed au kusemwa kuwa Waafrika tunaishi maisha mafupi kwa sababu ya hatuna madawa ya kutosha au medication in general. Sasa najiuliza hiyo ina uhalisia gani? Au labda kule mataifa yaliyoendelea kwa sababu medication yao iko juu wanaishi maisha marefu sana.
Sasa mtu akitaka kukuuzia dawa, unadhani atatumia nini kukufanya ununue?
Kwa lazima kupige propaganda.
Maana kwenye marketing psychology tunasema sell them fear, ili wauzie hofu, ili wasiwe na uwezo wa kuamua. Umeona, wa kufikiri ili waamue. Kwa hiyo unaamua according to the fear ambao umekuwa umeuziwa. Kwa hiyo wanaozungumza hivyo sana sana ni watengenezaji wa madawa. Kwa lazima waongee hivyo ili wakuuzie dawa. Lakini ukijifunza zile kanuni 8 za matibabu, dawa ni kanuni ya mwisho ya 8 katika matibabu.
Okay. Hey. Lakini inaponya.
Haiponyi, ile ni placebo effect tu, kwa sababu umeambiwa hiki kidonge ukinywa utapona, utapona. Lakini kuna matibabu mengi, kuna matibabu ya maji, matibabu ya moto, kuna matibabu ya kisaikolojia. Unajua sio kwamba watu wanaumwa kihivyo, kuna matibabu ya chakula. Kuna aina tu fulani ya vyakula ukila unakuwa sawa. Ila kwa sababu tumeshaambiwa na mtu anayetaka kutuuzia, kwa hiyo tumeamini na sisi, umeona kwamba maisha yetu yatakuwa mafupi na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Lakini sijawahi kuona mtu ana miaka 200.
Japani wanafika lakini umri huo.
Hawajafika miaka 200. Umeona?
Ila kwenye 130 na kitu wapo, kuna takwimu zimetoka, watu wanasema watu wanaishi umri huo.
Hata hapa kwetu wapo, umeona, wapo wengi tu. Kwa hiyo issue sio madawa, eti ukosefu wa madawa. Hapana. Issue ni kuchanganywa kwa uelewa. Unajua Afrika magonjwa mengi wanaugua si eti kwa sababu hawana madawa.
Kwa sababu najiuliza kule nje wanasema umri wao ni unakadiriwa kuwa na life expectancy ni kubwa eti kwa sababu ya medication, lakini najiuliza hawa watu wanaoshindia pizza na baga, italingana sisi tunaokula mapera tunashusha chini ya mti kweli?
Sasa
How comes? Yani logically.
sisi changamoto yetu kubwa ambayo tuko nayo hii wanaosema ya madawa, sijui life expectancy.
Life expectancy kwamba iko juu.
Kwanza sisi maisha yetu yamevurugwa. Sisi tuna system yetu ya kuishi kwa asili yetu sisi wa Afrika.
Wa Afrika.
Alafu hao mabwana wakaleta system yao wakaimix na system yetu.
Kwa hiyo katuletea moto mpya.
Ndio hiyo tulikuwa tunazungumza chai, mikate ya asubuhi, TV ya usiku, sio maisha yetu. Si TV yetu ni kuangalia mwezi na jua na anga. Umeona bwana?
Ewa.
Kwa hiyo sasa sio kuwa confused, unategemea utakuwa sawa.
Na hapo si, ene unaweza ukajiona uko sawa. Nadhani Waafrika wengi ambao wamezaliwa wakakuta kuna mabadiliko au baada ya ukoloni, wao wanajiona wako sawa, lakini ukifikiria deep down, unaona ukisoma historia za nyuma unaona haya hayakuwa maisha yetu.
Unajua ukichunguza wazee wetu wa zamani, kwa sisi ambao tulibahatika kukaa vijijini, Waafrika kwa asili ni watu wanaishi maisha ya utoshelevu sana. Ndio maana ukienda vijijini kama huko sehemu zenye maziwa, wazee wanaishi kama wafalme, hawana presha itakuwaje kesho. Umeona bwana? Wanaishi maisha yao yani kwa kuridhika, kwa kutosheka.
Wachokonozi.